Haleluya, haleluya. Ndugu yako tena mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Peter Dennis Manianguru kutoka Morogoro, nikikuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na siku ya leo nao ujumbe wa ajabu kabisa katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu kinachorushwa na television ya Sibuka. Na nataka nikwambie leo ninacho kichwa kizuri kabisa cha ujumbe kinachosema mifupa inaweza kuishi tena. Mifupa inaweza kuishi tena. Hii ndio ujumbe ambao ninao tena leo kwa ajili yako. Naomba sasa funika macho tuweze kuomba Mungu. Tuanze sasa. Baba Mungu mtakatifu, mfalme Mungu uliye hai, Mungu ambaye umetupa neema na kibali cha kipekee, wepo mahali hapa Bwana kunena siri ya ufalme wako. Nitumie Bwana, nitumie kama upendavyo. Tenda mambo makuu, jidhihirishe kwa ajili ya mjoli wako huyu anayenisikiliza wakati huu. Utisho wako na nguvu zako ziwe pamoja nami. Nene siri ya ufalme wako juu ya watoto wako mahali hapa Bwana. Asante Mungu kwa sababu una kitu chema kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi niseme tu kwamba nao ujumbe huu muhimu siku ya leo kwa ajili yako, kwamba mifupa mikavu inao uwezo wa kuishi tena. Mifupa mikavu inaweza kuishi tena. Nataka tusome kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37. Sura ile ya 37 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu na tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwapo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie watu hao waliouawa wapate kuishi. Wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Haleluya, haleluya. Sikiliza kwa makini sana. Ujumbe huu ni ujumbe wa kipekee ambao mtumishi wa Mungu ndugu yangu Ezekiel, Nabii Ezekiel aliona maono. Ezekiel aliona akachukuliwa, Biblia inasema akachukuliwa na Mungu, akachukuliwa katika roho, akapelekwa katika bonde, akapitishwa kwenye bonde. Lile bonde lilikuwa limejaa mifupa, na Biblia inasema mifupa ile ilikuwa ni mikavu sana. Akaona ni mahali ambapo kulikuwa na watu wanaishi, kulikuwa na watu wanaokaa mahali hapo, hawaeleweki walikuwa ni watu aina gani. Wenda wengine warefu, wenda wengine wafupi, wenda wengine wanene, wengine wenda walikuwa wembamba, lakini kwa sababu ilikuwa sasa ni mifupa, haionyeshi design ya mtu mwenyewe alikuwa aina gani. Kulikuwa na hali inayokatisha tamaa, kulikuwa na hali iliyopoteza uelekeo. Ni mahali ambapo palitakiwa kukuta kilio, watu wakiwa wanalia, watu wakiwa wanaomboleza kwa habari ya majority ya watu, majority ya wanyama, majority ya wanadamu wa kila aina walikuwa wamepoteza maisha yao, wamepoteza uhai wao. Ni sio mahali penye kufurahisha. Usingeweza kuona sherehe mahali hapo, usingeweza kuona vigelegele mahali hapo, usingeweza kuona ngoma mahali hapo, usingeweza kuona zana mbalimbali za muziki zikichezwa mahali hapo. Ungeona ni masononeko, ungeona ni kilio, ungeona ni majonzi, mahali ambapo kuna mifupa na mifupa ni mikavu sana. Maana hata wenyewe ambao wameshakufa, wala si kwamba wamekufa muda huo, walikufa muda mwingi uliopita. Kwa hiyo walishaoza, walishapoteza nafasi yao, hawapo tena, ni majority ya waliokuwa wamekuuawa. Ndipo maumivu ya Ezekieli yalikuwa, na akawa anashangaa, anajiuliza. Ezekieli anajiuliza, itawezekanaje hapa? Kuna nini? Labda Mungu ana mpango wa kunimaliza na mimi. Je, anataka nipotee? Je, anataka kunionyesha namna ambavyo kuna watu walishakufa zamani hapa, kwamba nisijivune kwa namna nilivyo? Huenda anataka kunifundisha kitu gani? Lakini akashangaa, Ezekiel akashangaa swali la Mungu analomuuliza Ezekiel. Ezekiel akasikia swali hili, akaambiwa, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Inaweza kuishi? Ezekiel alishangaa. Mungu anamuuliza swali la namna gani? Mbona ni kama nategwa? Mbona hata yeye mwenyewe anaweza kuwa anaelewa hii jambo haiwezekani. Lakini Ezekiel alijizuia kusema moja kwa moja kwamba hapa haiwezekani kabisa. Alijua kwamba Mungu ni muweza wa kila kitu. Alijua kwamba ni muweza wa mambo yote. Anaweza kufanya yale ambayo akili yako imeshindikana, yale ambayo umepoteza matumaini. Alijua Mungu ni muweza wa mambo yote. Biblia inasema, ndipo Ezekiel akajibu akasema, Bwana, wajua wewe unajua kama hii mifupa inaweza kuishi au haiwezi kuishi. Wewe ndio unajua. Lakini Mungu pamoja na kuambiwa hivi, akampa jukumu tena Ezekiel mwenyewe. Akamwambia, sasa Ezekiel, toa unabii, toa unabii, itabirie mifupa mahali palipokosa matumaini papate uzima Mifupa kwamba iweze kuishi, mifupa ipate uhai, mifupa ipate kuishi. Akatabiri Hezekia mbele ya bonde iliyokwenda katika tamaa, mbele ya halaiki ya mifupa iliyojaa. Hezekia akatabiri neno la Bwana. Nataka nikwambie siku ya leo, inawezekana maisha yako yameharibika, yamekatisha tamaa. Huenda ndoa yako imepoteza uelekeo, umepoteza matumaini juu ya mwenzi uliye naye, umekata tamaa. Mwingine unawaza tu kwamba hii ndoa ife tu, haina maana kuendelea kuishi. Kwa nini? Matumaini yamepotea. Majibu uliyoambiwa, maneno uliyoambiwa, matusi uliyotukanwa, mawazo uliyopewa yamekukatisha tamaa. Ulichokuwa unakitegemea haukioni, unalia machozi, umepoteza matumaini. Sauti zinazosikika kwako ni sauti za kukata tamaa, sauti za kupoteza matumaini, kwa sababu ya majibu ya madaktari waliokujibu juu ya tatizo ulionalo, juu ya shida ulionayo. Na wengine wameshaanza kukuambia, Bwana, jiandae tu kuaga watu wengine, kwa sababu wewe unaondoka kutokana na tatizo hili. Oh, huzuni imekaa kwenye maisha yako, hali ya kukata tamaa imekaa ndani yako, hali ya kuvunjika moyo imekaa ndani yako, ndani ya kijana huyu ambaye amekuwa mvuta bangi. Umejitahidi kumsomesha kwa hali na mali, ukampeleka kwenye shule zile zilizo bora, ukajitahidi kwa mali zako, lakini matumaini yameisha. Matokeo yake mtoto wako amekuwa chokoraa, mtoto wako amekuwa mlevi wa bangi, mtoto wako amekuwa mvutaji wa madawa ya kulevya. Hali imekuwa mbaya. Huyu mwingine ulikuwa unafikiri atakusaidia, ndio amekuwa changudoa, ameenda amebeba mimba, na sasa una huzuni kwa sababu ya kuzaliwa mtoto ambaye hata ulikuwa huna malengo, huna mipango naye. Wewe mzazi umeshika kichwa chako mikono, unalia na kujutia hata mema aliyokutendea Mungu ya kukupa mtoto au kijana. Matumaini yako yamepotea, umepoteza uelekeo, umepoteza maneno mazuri, umepoteza msimamo mzuri, hata umeshindwa kumwabudu Mungu sawa sawa, kwa sababu umeona ni kama wewe umeonewa. Unapoona watoto wengine wanapokuwa wakisimulia mafanikio yao, wazazi wengine wanajaribu kulinga mitaani, anasema mwanangu ameinuka, ameinuliwa, amefanya hivi na hivi, amechaguliwa hivi na hivi, anafanya haya na haya. Wewe mwingine unasononeka, wala hata usemi una mtoto, ila baada yake unasema ninalo balaa, nimezaa balaa mimi, nyumbani nina chango nimelitoa, hilo linanitesa, najisikia vibaya. Hata Mungu amenipa mtoto huyu ni kama ameniletea adhabu. Nataka nikwambie, jipe tumaini lako linarudi leo. Tumaini lako linarudi leo, tumaini lako liko hai. Bwana amenituma kwako niweze kusema juu ya unabii huu kwako, ya kwamba tumaini lako linarudi, sio kwa ajili yangu mwenyewe, lakini yeye Yesu aliyelipa gharama kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya mtoto wako. Ana vitu vyema kwa ajili ya familia yako, ana vitu vyema kwa ajili ya maisha yako, ana vitu vyema kwa ajili ya mume wako, ana vitu vyema kwa ajili ya mke wako, ana vitu vyema hata wale uliowakatia tamaa. Yesu anaenda kuwainua tena.
Yesu anaenda kuwabadilisha tena. Yesu anaenda kutenda mambo makuu tena. Haleluya! Sikiliza kwa maneno yake mwenyewe anapotamka maneno haya katika kitabu cha Yohana. Huyu ni Yesu Kristo anasema maneno haya mwenyewe. Yohana sura ile ya 10 katika ule mstari wa 10, Yesu anatamka kwa ujasiri kabisa, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu na kuharibu. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Haleluya! Yesu anasema yeye alikuja. Haleluya! Anasema maneno haya ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Ndiyo, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Uanze kuona uzima. Kilio chako kinatokana na mwivi. Uliacha maisha yako yakaibiwa. Haukuwa na maisha haya mwanzo. Huenda ulikuwa na maisha mazuri, huenda ulikuwa na maisha ya kupendeza, lakini adui ameiba. Umeibiwa ndani ya moyo, kicheko chako kimeondoka, furaha uliyokuwa nayo haipo tena. Leo unacho kicheko cha bandia tu, unajaribu tu kujionyesha mbele ya watu unacheka, lakini ukweli kwenye moyo kuna maumivu, ndani ya moyo kuna huzuni, ndani ya moyo kuna kilio. Kwa nini? Kwa sababu umeibiwa. Umeibiwa afya ulionayo, umeibiwa mali zako, umeibiwa matumaini yako, mwelekeo wako haueleweki leo. Hata watu wanapokuuliza juu ya tumaini lako huna uhakika, kwa sababu umeharibiwa. Yesu anasema mwivi ndiyo kazi yake. Kazi hiyo ni ya mwivi, na huyo mwivi ni shetani. Shetani ameiba, furaha yako imeibiwa. Hebu niambie leo, wala hata ukinywa vitu unavyovipenda, hata ukila chakula unachokipenda, lakini furaha haimo ndani, kwa sababu uelekeo wako unauona. Ndani ya moyo umeibiwa, ndani ya moyo kumeharibiwa. Na mwizi anapokuiba, mwizi alipokuiba anafanya sawa sawa na yule mwizi anayeiba ndani ya nyumba. Yeye anaiba, anaharibu, anachinja. Ukimwahi umebahatika. Lakini wezi tunaona wakipoteza maisha ya wengine, majambazi yanaiba, yanapora mali za watu. Ndivyo ambavyo adui hatari kuliko wote ni shetani. Shetani amekuondolea matumaini. Shetani ameiondoa imani uliyo nayo, imani uliyokuwa nayo zamani. Ile imani imeyeyushwa. Na imeyeyushwa na nini? Imeyeyushwa na majaribu. Imeyeyushwa nini? Imeyeyushwa na wapendwa wenzio. Imeyeyushwa na nini? Huenda imeyeyushwa na mazingira yaliyokupata. Mazingira gani? Ni hayo unayoyajua. Hayo mazingira yamepoteza ulichokuwa nacho. Hayo mazingira yamepoteza tumaini lako. Hayo mazingira yamepoteza uelekeo ulio nao. Hayo mazingira yamekufanya ulie tu machozi. Una machozi yasiyo na majibu, una machozi yasiyo na msaada. Lakini leo nataka nikupe matumaini yako. Matumaini yanarudi tena. Binti yangu, mama yangu, wewe baba, Mwenzangu uliyekuwa unawaza hata ukimbie mahali unapochunga, unapoteza matumaini kutokana na yale unayokutana nayo, nakwambia tumaini lako linasimama tena, tumaini lako linarudi tena. Mungu aliyokupangia anaenda kukuinua. Mungu anaendelea kuinua vipawa, anaendelea kuinua vipawa na huduma na utendaji kazi wako utakuwa viwango vingine. Unaenda viwango vingine, unaenda viwango vingine, unapaa kwenda viwango vingine, maana yeye Bwana ameshuka. Na aliposhuka, Biblia inasema alikwenda mpaka pande za chini, halafu akapaa juu sana sana sana, kupita usultani, kupita jina lolote lingine, kupita mamlaka yoyote nyingine. Akapaa juu sana, akateka mateka. Haleluya! Akateka mateka, mateka ya vipawa, mateka ya karama, mateka ya vipawa. Akaja navyo duniani, akawapa wanadamu vipawa. Nao unaenda kupokea vipawa, unaenda kupokea upako wa kiungu, unaenda kupokea uwezesho. Mungu akuwezeshe tena, Mungu akuinue tena, Mungu akusaidie tena kwa uwezo wako tena, Mungu akuinue tena. Mungu anaweza kufanya, kwa sababu ndani ya moyo liko tumaini kwa ndani, kama lilivyokuwa ndani ya Yerubaali, ndani ya Gideoni. Alikuwa na tumaini ndani, alisema maneno ndani, akazungumza juu ya Mungu aliyewatetea baba zake. Akasema, huyu Mungu akija kwangu leo ataleta uponyaji kwa Israeli yote. Na Mungu akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu, uwezo wako huu, hicho hicho unachoanza kuwaza, uzima huo huo unaoanza kuwaza, yale yale matumaini yaliyo ndani yako kidogo, yale yaliyobakia kidogo, yainue matumaini. Huo ni uwezo unaoanza, unakuwa kama cheche ndogo inayoenda kuwasha msitu. Cheche ndogo inaenda kumaliza pori. Cheche ndogo inaenda kumaliza adui. Naam, kutokea kwenye cheche ndogo ya Ezekieli kusikia ujumbe wa Bwana, akaanza kutabiri. Oh, ungemuona kama kichaa, ungemuona kama asiye na akili. Ndivyo nilivyoanza kutabiri hapa Chamwino, hapa Chamwino nilipo leo. Chamwino imekuwa ni makutano ya watu, wanakuja wasiokuwa wanakutaka siku za nyuma, watu waliokuwa wanakimbia miaka ile ya nyuma kabisa, watu walikuwa wanakimbia. Mtu akisema bwana, kuna chumba cha kupanga, wapi kipo? Chamwino kipo. Ajenda inaishia hapo. Watu wanaacha kusikuendelea, aambia siwezi kukaa eneo kama hilo, siwezi kuishi eneo kama hilo. Wachawi, waganga wa kienyeji, walevi, vilabu humo, wezi wa kuiba, ndio kama ilikuwa nchi yao, ni kama ndio ulikuwa mji wao. Ukisikia kamanda wanatangaza kukamata jambazi, utaona limetokea Chamwino. Ukisikia kuna tatizo zito limetokea, madawa ya kulevya, pombe, watu wameharibika, ni wapi? Chamwino. Mungu amefanya mambo ya ajabu. Mungu ametupa nchi ya ajabu. Mungu ametupa mji wa kipekee. Leo Chamwino mambo yote mazuri, na hata injili hii naihubiri kutoka hapa, mahali walipokuwa wamekatisha tamaa, mahali walipokuwa wamepoteza matumaini, nami nilianza kutamka kwa ujasiri mbele za Bwana ya kwamba tunaenda kuona mambo makubwa na roho za watu wengi zinaenda kuokolewa. Leo macho ya watu yanaona, leo watu wanaona miujiza, na bado mambo yanaenda kutendeka zaidi yale ambayo nimekuwa nikiyaona.
Unaenda kuyaona tena makubwa kuliko yale nimeyasema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliye hai yupo. Yeye ambaye ana maisha yako yupo. Yeye anajua, anayejua asili ya kuwepo kwako yuko. Yupo. Yupo. Na yupo hapa sasa. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yeye mwenye uzima tele amekuja. Yeye mwenye ukombozi tele amekuja. Yeye mwenye afya tele kwa ajili yako yupo. Yeye mwenye msaada usiopungukiwa yupo. Akuinue tena pale ulipo. Akuinue tena kutoka kwenye hali ya kupoteza matumaini. Akuinue tena kutoka kwenye hali ya kukata tamaa. Akuinue tena kutoka kwenye hali ya kupoteza msaada. Yeye awe msaada kwako leo. Awe jibu kwako leo. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili ya ukombozi sasa. Uzima wa Mungu upate kutembea juu ya wengi ambao hapa wako. Wengine wana mateso, mwingine huyu amelala, mwingine yule ana mateso, huyu mwingine amekaa chini amejishika kichwa, kichwa chake kina maumivu makali, huyu mwingine ana mateso kwenye mgongo. Lakini Yesu atakupa uzima saa hii katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Akupe neema hii ya kipekee. Ya kwanza, nataka uamini kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi, ili ujiandikishe katika kitabu cha uzima wa milele, wewe uokoke. Funika macho yako na unifuatishe sala hii. Rudia maneno haya kwa ujasiri kabisa. Sema, ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, nimekukosea sana, najuta kwa makosa na maovu yangu. Yesu nisamehe, nimekukosea, ninatubu kabisa kwa kumaanisha. Naomba Yesu niokoe. Kuanzia leo liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Kuanzia leo unifanye mwanao. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu uliteswa msalabani kwa ajili yangu, ukafa kifo cha aibu, na siku ya tatu ukafufuka. Sante Yesu kuniokoa. Kuanzia leo Yesu tawala moyo wangu, mimi ni wako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa weka mkono mahali penye kuuma. Unauma, unauma wapi? Kichwani, tumboni? Unauma kwenye mwili gani? Sehemu gani? Weka mkono pale ulipo. Mungu akusaidie. Na yule kiziwi mwekee vidole kwenye masikio yake. Mungu, na yule bubu ambaye hajui kusema mwekeze mkono kwenye kinywa chake. Nguvu ya Bwana inashuka. Kuna wengine wameanza kupokea uponyaji kabla hata sijaomba. Nguvu ya uponyaji imeshuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza mifupa, mifupa mikavu, mifupa mikavu, mifupa mikavu. Bwana anasema inuka. Wewe unaumwa ukoma, wewe unaumwa kifafa, wewe unaumwa TB, wewe unaumwa polio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kuamuru toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za mateso na mapepo, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu funguka, fanyika kuwa mzima. Uzima Mungu upenye ndani yako, Uzima wa Mungu upenye ndani ya moyo wako. Uzima wa Mungu upenye kwenye mwili wako. Kila kiungo kipokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akurudishie uhai tangu sasa kwa jina la Yesu. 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 Na kuamuru toka kuanzia sasa. Natangaza uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye moyo wako, uzima kwenye afya yako, uzima kwenye familia yako, uzima kwenye maisha yako yote. Bwana akupe uzima na Bwana akuponye kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nipigie namba hizo unazoziona chini ya runinga katika kipindi hiki cha Sibuka kinachoongozwa na Sibuka, kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Ndugu yako Askofu Peter Denis Maniyanguru, utanipigia tusalimiane vizuri na utanisimulia, lakini usikae bila kwenda mahali nyumba ya Mungu, kanisa la kiroho, watu waliookoka, watu wenye msimamo wa kiroho wanaoishi, na hata kama wanajua kukemea dhambi, hao mimi nasema ni wazuri, wakusaidie wewe ili uende mbinguni vyema. Nenda ukalelewe, ukatunzwe kiroho, alafu wasiliana nami kwenye namba hizo unazoziona hapo. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ni ndugu yako Dennis. Amen.